Kwa majina naitwa Edi Michael Lekule. Mimi ni mfugaji kutoka kijiji cha Engorika, kata ya Nalarami, wilaya ya Monduli. Tuko hapa Nane Nane, maonyesho ya 32 ya Nane Nane kwa ajili ya wafugaji na wakulima kwa ajili ya kuonyesha mbegu bora walioboreshwa. Hapo tunamuona dume. Huyu ni dume kwa ajili ya mbegu, alafu pia ni dume kwa ajili ya nyama. Ni aina ya Sahiwal. Aina ya Sahiwal ana kilo 1024, ana umri wa miaka 2 na miezi 6. Sisi tumeamua kufanya uboreshaji wa ng'ombe kwa sababu tumetambua soko linahitaji vitu vizuri, linahitaji mifugo yenye afya nzuri walioboreshwa, na pia tunaamua kuwaongezea tija, tija kwa maana ya vyakula wanavyokula, majani, pumba wanapata, lakini pia na mashudu. Kwa hiyo tunawachanganyia pamoja na madini pia. Ehe, hii ni kwa ajili ya kuteka soko. Hao ng'ombe wa kienyeji wapo, lakini soko lao liko chini sana, tofauti na hao walioboreshwa. Kwa hiyo mimi kama mfugaji nimechukua hiyo fursa kwa ajili ya kuteka soko. Tunazalisha mbegu. Kwa hiyo kama mtu akitaka anakuja kuweka oda, anasubiri mpaka anaachishwa kunyonya miezi 7, anamchukua, anachukua dume lake. Kwa hiyo kikubwa tu ni waase wafugaji tuboreshe mifugo, kwa sababu mifumo ya sasa na masoko yanahitaji vitu bora, yani inahitajika mifugo iliyo bora, so unafuga tu kiolela. Lakini pia tunapaswa kuwa na mifugo yenye tija, sio ile mifugo mingi ambayo haina tija. Kwa hiyo kiukweli nashukuru.
Kuna wakati watu walikuwa wanawadharau wafugaji, wanaona ni watu wa kawaida. Hebu waambie kuhusiana na faida za ufugaji.
Oh, kwanza ngoja nieleze sifa ya huyu dume. Huyu Sahiwal unavyomuona umbo lake, kwanza ameenda juu, ana masikio makubwa, lakini sifa yake kubwa anastahimili mazingira yoyote, yani ya ukame. Sisi kama ukanda wetu ni nyanda za ni savana, kwa hiyo yani ukame ni wa kawaida, lakini kama huyu anaweza akasurvive, anaweza popote, anaweza akaishi. Lakini pia magonjwa, ashambuliwi na magonjwa mara kwa mara, na huwa sisi kama ni kuwaogesha, tunawaogesha kwa wiki mara moja, vyakula tofauti tofauti. Umeuliza swali zuri sana. Ni kweli watu walikuwa na wadharau wafugaji, lakini naweza nikasema watu wenye maisha ndio wameshindwa tu kutumia fursa zao ni wafugaji. Sasa dume kama huyu unaweza ukamuuza ukatoka kimaisha, ukawa na biashara yako.
Dume kama shilingi ngapi?
Dume kama huyu tunamuuza milioni 15 mpaka 10, anapatikana kabisa.
Milioni 15 ng'ombe mmoja.
Ng'ombe mmoja huyu. Ndio maana nasema unaweza ukamuuza huyu ukafanya kama huyu sasa. Na kitu kingine, dume kama huyu akishapanda ng'ombe mara tatu inabidi tumuuze kwa sababu anakuwa ameshafikia wale watoto wake. Sasa wale watoto wake hatutaki wapande kwa sababu tutakuwa tunafanya inbreeding, yani tutakuwa hamna tunacho kiboresha. Kwa hiyo kama huyu inabidi tumuuze ili tumnunue mwingine ambaye atakuja kuwapanda wale watoto wa huyu. Kwa hiyo kwa maana hiyo hawako, yani hayuko huyu mmoja kama unavyomuona, wako shambani wengi.
Yule mdogo pale vipi?
Huyu mdogo ni uzao wa huyu Sahiwal mbegu yake, lakini amemzalia zebu.
Mbegu yake
Zebu ni ng'ombe wa kienyeji.
ambaye ndio yule.
Ehe, ndio yule kule. Sasa tunachokifanya sisi tumekuja kuwaonyesha kwamba unaweza ukatoka kwenye ile mbegu ya zamani ukaenda kwenye mbegu ya sasa ambayo ni hii hapa. Kuna tofauti kati ya huyu ndama huyu na mama yake. Mama yake ana mapembe lakini yeye hana kwa sababu ya mbegu sasa ambayo imeboreka ambayo ni Sahiwal.
Huyo ndama kama huyo shilingi ngapi?
Ndama kama tunamuuza milioni 1.
Ana miezi mingapi?
Ana miezi 7 hapa alipo.
Manake kwa mfugaji ambaye anafuga kisasa kama nyinyi, akiwa na ndama kama hawa 10 tayari ashatoboa kimaisha.
Oh, yani akiwa na ndama kama hawa ameshatoboa kimaisha. Alafu sasa ni majike. Majike na madume bei yao ni tofauti, kwa sababu madume ni kwa ajili ya mbegu. Ehe, kwa hiyo unaweza ukakuta dume kama huyu mwenye umri wa miaka 7. Dume kama mwenye umri wa miaka 7 unaweza kukuta anauza milioni 1.5 mpaka milioni 2.
Miaka 7 ama miezi 7?
Miezi 7. Miezi 7 eh. Unaweza kukuta anauza milioni 1.5 mpaka milioni 2 kwa sababu ile ni nini? Ile ni mbegu iko tayari kwa ajili ya kwenda kuzalisha.